Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Petman wa Kuache, mtu ambaye anadaiwa kwamba sasa hivi bwana yupo katika mahusiano na Esma Platnumz na watu wanadai wamerudiana.
Yep. Wamerudiana, wanadai watu.
Sasa kuna kale kabarua ambako Esma bwana alionekana jana amekasoma kwenye live ambayo tuweza kukupostia, nadhani mliiona, au sio?
Kweli.
Kuna kibarua hivi ambacho kilikuwa na maelezo mengi kwamba tusameheane, tulipotoka ni mbali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, sijui nini na vitu kama vile.
Yep.
Sasa watu wakasema kwamba ile barua inaonekana inatoka kwa Petman wa Kuache.
Kweli.
Sasa watu wengi kwa kweli wamemfuata kwenye peji yake Instagram na kuanza kumuuliza maswali kadha wa kadha. Na sisi tukaona si haba si mbaya endapo tukija tukakusogezea mwanafamilia wa 2gether. Huyu hapa Petman yeye ameposti picha yake na kusema kwamba unataka kujua nini kutoka kwa Petman wa Kuache? Mie naanza kukujuza kwamba nywele zangu zina miaka 13 kichwani.
Ambacho hujui.
Kwamba hizo rasta zake ni miaka 13 zilizopita.
Ambazo 13 kichwani. Da, toka 2006, elfu mbili na ngapi? Na nane.
Elfu mbili,
Na saba, sijui na nane.
elfu mbili na 2008, saba hivi, nane, au sio?
Yeah.
Huyu akasema kwamba mbona Esma alikuwa jana amenuna? Hilo hakulijibu. No, akajibu akasema kwamba siwezi jua sababu ya kununa kwake.
Kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Mbona Esma jana alikuwa amenuna? Akasema siwezi jua sababu ya kununa kwake. Huyu hapa akaja akasema kwamba wajua Esma anakupenda sana. Nini siri yako bwana? Akasema sijui. Ila mie nampenda sana bondi yetu. Kwamba mie napenda sana bondi yetu.
Anapenda bondi yao.
Alafu amesema nampenda sana bondi yetu. Lakini alikuwa anatakiwa andike napenda sana bondi yetu.
Bondi yao, Kweli.
Au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba watu wanaendana sana.
Wanaendana sana.
Na huyu
Kwa hiyo na jamaa anathibitisha kabisa kwa watu kwamba anapenda sana, ni ile chemistry yao, ile muunganiko wao fresh.
bondi yao. Wanasema kwamba you are a good father with a good heart. Sio moyo wa kuigiza. Anasema Mungu akujalie kila la heri katika mahusiano yako. Mwingine anasema kwamba mie naogopa kuuliza kaka, kuna kale kabarua kule kalikosomwa jana na Esma, eti na kenyewe ni kutoka kwako. Petman akaja akasema chaku bwana, mimi sitaki kujua. Mwingine anasema kwamba tunataka kujua wewe ndo ulimpelekea zawadi ya kupamba kitanda cha Esma. Petman akaja akajibu kwamba pesa hiyo nimeitoa wapi maskini mie?
Unajua kitanda kilikuwa imepambwa kile, wakawa wanaulizia akina Esma, nani kafanya hivi?
Kilikuwa imepambwa sana.
Yule kuna nilikuwa nasikia sauti anasema kwamba kuna watu tu walikuja wakasema sio wakatengeneza hivyo, sasa ni wa nani? Hajui hata yeye, yani yule aliambiwa si aliambiwa usiseme ni wakina nani, ila kikapambwa nini kwa ajili mambo ya surprise tunasema
So hapa anasema kwamba Petman anasema mie sina pesa hiyo, nimeitoa wapi maskini mie ya kwenda kupamba.
ya kwenda kupamba hivyo.
Sasa kwamba sihitaji kujua chochote, bali na kuombea kila la heri katika maisha yako. Wewe ni mstaarabu sana, tena ni mvumilivu mno na unao upendo wa dhati. Mungu akupe kila la heri na kila hitaji kwenye moyo wako, insha Allah. Petman akaja akasema nashukuru sana. Sasa kwamba nasikia umerudiana na kakake kwamba umerudiana na kakake tajiri aliyekuzalia mwanzo. Kama una hela, dada yake anaolewa na tajiri. Ni kweli mzee baba? Huyu ana maana gani?
Umerudiana na labda kwa maisha na dada wa kaka tajiri.
Na dada wa kaka yake tajiri. Kwamba na dada wa kaka yake tajiri au amerudiana na dada yake tajiri.
Okay. Yeah.
Kwamba nasikia umerudiana na dada yake tajiri. Sasa anasema nasikia umerudiana na kaka yake tajiri. Petman akaja akasema kwamba pesa tunatumia ila kitandani pesa hazitumiki. Nyimbo za Kikongo na vitu vizuri tu kwenye pedi.
Kwenye bedi.
Kwenye bedi, au sio? Anasema kwamba pesa tunatumia ila kitandani pesa hazitumiki.
Hazitumiki.
Ni nyimbo za Kikongo na vitu vizuri vizuri tu kwenye pedi.
Kwenye bedi.
Eti nasema eti kwenye pedi, kwenye bedi.
Kwa maana yake yani anatafasiria tofauti ya pesa na mahaba.
Mahaba.
Kwa maana yake kule alifuata pesa, Pesa amekuta kumbe yani pesa kumbe hazina faida mbele ya Petit. Kwanza pesa zinatumika lakini kwa Bedi hazitumiki pesa.
Kwa sababu kwamba sina swali ila nakuambia biashara yako, biashara zako zikue. Mwenyezi Mungu akupe afya na kila laheri, lakini vile vile na kila hitaji la moyo wako. Much love from Kenya. Pettimani akaja akasema amen. Mwingine sasa kwamba anataka kujua una watoto wangapi? Akasema Pettimani akaja akajibu kwamba Pettimani hapa amejibuje hapa baada ya kuulizwa una watoto wangapi? Akaja akasema kwamba nina watoto wawili, Taraji na dadake anaitwa Vangu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona huyo Vangu waga humposti? Akasema sio kila mtoto ni wa mitandaoni kama alivyo Taraji, sababu nasema kwamba sababu Taraji yeye ni star toka amezaliwa,
Kwa maana anapostiwa sana mtandaoni, yeye ustaa mbali mbali.
lakini Vangu Kwa sasa kwamba uko wapi nije tufunge ndoa Nairobi just kali. Sasa kwamba uko wapi tuje tufunge ndoa Nairobi just kali.
Wanamtaka
Pettimani akaja akasema vigezo sasa unavyo.
unavyo.
Sasa kwamba mimi napenda vile wewe ni mstaarabu sana, much love Petiti. Pettimani akaja akaweka love you too. Mwingine sasa kwamba changamoto gani ulikutana nayo wakati kwamba changamoto gani ulikutana nayo wakati unasokota hizo rasta zako? Akasema mwanzo nywele zangu shombe zilisumbua sana tu mwanzo, lakini kwa sasa hivi ziko poa.
Okay.
Kwamba nywele zake zile zilikuwa zinasumbua sumbua mwanzo, lakini kwa sasa hivi ziko poa.
Poa.
Kwa sasa kwamba Msizwa vipi? Amesema yeye eti hajaolewa, yeye kaoa. Akasema kaoa ndo miezi mitatu. Anasema basi bora tu angeolewa.
Angedumu. Petiaga na majibu.
Ila na majibu.
Yanaoga na majibu hata Rom Jones aweza akafuata. Yanaoga majibu short afu yanakera. Nilikuwa tegemea hata nijibu hivi yani afu kishikaji tu afu anapita zake hivi. Kushoto.
Sasa kwamba una roho safi sana, huna jeuri wala dharau. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Pettimani akaja akasema asante sana. Kwa sasa kwamba baba Taraji, ule usia wa jana aliokuwa anausoma Esma ni wako? Akasema mdogo wangu inatosha bwana, mimi sijui chochote. Kwa sasa kwamba ng'ombe, mimi nakupenda tu, sina swali lolote. Akasema love you more. Uzazi anaitwaga ng'ombe.
Anajiitaga ng'ombe. Pettimani wa kuache ng'ombe. Majina ya kitasha hayo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.